Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee. Nimekuwa nikikupitishia hii series bana, hii series imekuwa ya mademu walami. Hey, nimekuwa nikikuchapia story zile vitu unafaa, zile vitu mazee unafaa kujitenga nazo. Unafaa kukimbia. Juu mademu walami mazee wamemezesha maboys wetu mbaya. Lakini leo nataka nichukue a different tangent. Juu mtu ananijua atasema, boy child wewe unatuenjoy mazee. Wewe unatuambia tukae mbali na mademu walami na umeoa mlami. Itakuwaje? Itakuwaje huu tuambie hizi story zote mtu wangu na umemarry mlami? So mimi leo by the way nakuja kukuchapia kwa nini? Yeah? Kwa nini unafaa kuoa mlami? From personal experience mazee, nikuchapie history yote. Lakini before tuanze mazee, kama kawa, asanteni kwa masubscribers wangu mazee. Shukran, shukran mazee. Notification gang, asanteni mazee kwa kukuaga hapa every time nina upload video mazee. Na if you're new here mazee, consider kusubscribe. Finye hiyo subscribe alafu ufinye hiyo bell, alafu watakunotify every time nina upload video. Aya, wazungu walami. Yeah? So personally mimi nikikwambia by the way, mi nime nini by the way. Mi journey yangu nimeshare kidogo kidogo about nini relationship yangu na wife. Wife is. Mi na wife tumekuwa married 11 years. 11 years mtu wangu. Na hiyo 11 years imekuwa hiyo 11 years imekuwa fiti, lakini kumekuwa na ma ups na ma downs na nini kama kawa. Any marriage lazima ikuage na hizo vitu. Hey, lakini mimi ukikuja uniambia by the way, na nimekuwa juu hii story nimekuwa nikiwaambia na hii ndio kitu anakuambiaga. Kaa mbali na walami, kaa mbali na nini. Lakini tukianzaga kusema hivyo by the way, unajua tukianza kutafuta ma faults kwa madem, hatuwezi kosa. Juu mimi naweza kwambia kwa nini usimarry madem, kwa nini usimarry madem Malatina, kwa nini usimarry madem wa Asia, kwa nini usimarry madem wa Kenya, wa Afrika. So ukitaka kutafuta nini utapata, ukitaka kutafuta the reason why utapata. Hey, lakini mimi usemaga hivi, wacha niseme hii kitu juu ni kweli. Heart upenda ile kitu umependa, heart upenda ile kitu umependa. Hey, in layman terms wanasemaga heart inapendaga Britannia. Britannia biscuit. Mtu wangu ukishapenda umependa. Na mapenzi hainaga tabia. Ukishapenda umependa. Hey, mimi nilikuwaga hapo mtu wangu. Hey, nilikuwaga hapo Kanairo. Hey, nikajaribu mazee, nikajaribu luck yangu, lakini hizo zilikuwa kama times mtu wangu life ilikuwa imenichapa mbaya. Life ilikuwa imenichapa kare, so mtu wangu we hii ni ile time mazee ulikuwa unaandikianga dem kitext, mtu wangu anakublutik mbaya. Jo una kanyamo. Life ilikuwa imenichapa. We Kanairo. We. Lakini ya, mimi si by the way siwezi sema mimi nilijaribu dating scene ya hapo Kanairo. Nilijaribu by the way. Na sikupata. Unajua ukipata ile kitu yako unajuanga hii ni yangu, hii maze napita nayo. Hii ndio something, hii ndio my people. Huu ndio my people. Ukipataga utajua. Na juu auforcingi vitu, auforcingi issues. Ukipata mtu wako, mtu wangu, vitu zioingiana hivi, ka glove. Inaingiana hivyo. Pa! Noma kuruka. Lakini leo niko hapa niwaambie story yangu na niwaambie kwa nini uoe mlami. Boy child, kwa nini uoe mlami? Tuanze tu na story ya kwanza. Mlami akikupenda, dem mlami akikupenda mtu wangu, amekupenda. Hakunaga nini au wengi by the way, si the same same way, hatuwezi generalize mademu wote walami. Mi naongelelea from the perspective of mimi life yangu na bibi yangu. Sawa, bibi yangu ni mlami. So inaongelelea hiyo perspective. Point yangu I represent whole population ya nini, ya mademu walami. Lakini mi naongelelea wife yangu na ile kitu pia nimeona. Ile kitu nimeona in my 12 years kukaa hapa Oteto. Sawa? Mademu walami wakikupenda mtu wangu wamekupenda. Wanaingiaga na mwili yote. Aingiagi ati na kamguu hivi kamoja na ingine iko huko. Iko huko nini? Ati mguu moja iko ndani, ingine iko nje. Mulami akikupenda amekupenda, anaingiaga na mwili yote.
Na hiyo ndio kitu mazee, eish. Hiyo ndio kitu mtu wangu Kanairo. Hiyo ndio kitu Kanairo kupata itakuwa ni noma. Kanairo kupata kitu kama hiyo ni ngori. Kupata msichana anakupenda, yani anakupenda yani yote, roho yake yote. Na hivyo ndio mademu kupendaga, mademu lami by the way, akikupenda amekupenda. Lakini ile siku utawahi jaribu hivi umcross, kai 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 kai, mtu wangu the same same way, akikupenda anakupendaga, akikuchukia anakuchukianga na ngori. Ni ile yani nama, unaona ile mtu ile unasikiaga yani amekuja akuchote na akunini. Akikukujiani ile revenge mission, anakuja umemkosea, umempenda, alafu umechukua love yake umeikanyaga umenini. Mtu wangu na yeye akikunini ndio unasikiaga ma boys child. Unasikianga boy child, mtu wangu umekelewa kesi ingine mwenda. Ama story na kidivorce, unasikia umebebwa kila kitu. Na anakuingiza ndani mazee. Yaani maboys wangapi wametupwa ndani kwa jela kwa sababu udem alienda akakuchota mazee child support ndo uwezi lipa. Ukashindwa kulipa. Ukashindwa kulipa mtu wangu, na huyu ni mtu mlikuwa mnalala naye kitanda moja, mnajifunika na gube gube moja. Eh? Utashikwa hapo na karao akikuangaliaga. Haizi sema hata nini. Ati msiarrest, huyu ni baba watoi wangu. Hapana. Boss, ama demu akikupenda wamekupenda 100%. Boss, lakini ukicross dem na system ya hapa, by the way, system ya hapa imewanini. Inawa support. So mtu akikama akunini na system ya hapa, anapita na wewe mbaya. Anapita na wewe mbaya. Ngori. Ngori. The second part ni ama dem ni waloyo. Mademu waloyo mtu wangu. Yaani ule dem unajuanga unasikia gani wale mademu ma empress, yani wale ma huyu ni loyo. She's loyal. So loyal. Yani wako hivyo by the way. Uside mazee ati ile unasikiaga ati sijui wakisema, unasikiaga sijui ati wakisema ati ukiona dem mzungu mazee msupu. Watu wanaanza kusema ati huyo ni aguas. Juu sasa mademu wa Kanairo ni hao. Mademu wa Kanairo mazee akuwe kitu akikuwa ni mali safi, huyo ndo unajuanga ni ours. Juu ni wako mkiwa na yeye. Kama uko na yeye mtu wangu ni aguas. Aguas. Ni ukweli, ni ukweli. Kanairo iko hivyo mtu wangu. Mtu wako ni wako ukiwa hapo. Kama uko hapo mtu wangu. Hey, hey. Mimi nasemaga tu kitu moja yani. Ile siku yani wataenda tu Kenya wamwage tu nini. Waseme DNA zipigwe. Watu watachapwa na heart attack mbaya. Juu najua watu wanalea watu isio wao ni hivi. Kibao. Muda ulichezwa. Yaani unataka unadhaniagi ati hapo wewe ndio uchezanga. Eh? Ati hii kiwanja ni yako solo. Mtu wangu unasahau hii kiwanja mko wengi, mko wengi. But hiyo ni kitu by the way, hii ni kitu nimekaa mkujua na Walami, mademu Walami ni waloyo mtu wangu, akikupenda amekupenda. Na ni wako ni wako. Boy mwingine sijui ati apite hapo, sijui ati aanze kunini, oh ati ana domo kukuliko, ati sijui anaendesha nini, range nini, unasikiaga. Unasikiaga hivi mazee, unapata wewe ni hustle, unapata dem. Yaani kuna ile she's out of your league, unapata dem ni kitu lakini hauna ene. Mnapendana lakini ile siku dem atakuja kupatana na Kanairo, ile dem udem atakuja kupatana na mtu wako na range, mtu wangu hivyo ndio kanaenda kako. Sasa kitu poa na Walami, Walami mara mingi by the way hawa, hiyo si kitu anaangaliaga. Akupenda amekupenda ndiye mloyo. Ati boy akuja hapa jaribu kumtempt na nini? Ati ajaribu kuja hapa kumtempt na ati kumwambia ati come nitakupigia, ati nitakuprovidea life, ndakupatia life ingine ngori sijui ni aje. Azi. Udema atakunini by the way. Udema atakwama na wewe. The same point, part ya kwanza udem akipenda amependa. Udem atakwama na wewe ngori. Loyalty.
Loyalty. Na loyalty yake iendanagi ati na do ati huyu msee ana do mob acha niende no. Udem atakwama na wewe, atakwama na wewe. Point ya tatu, mahasla ndio mnisikize. Buda pale Kanairo ukiwa hauna do, hauna chako, mablutik mtu wangu utakula, magreti utakula, simu zako hazichukuliwangwi, hauna kanyamo, simu zako hazichukuli. Kama una do mtu wako hapa pale mazee Kanairo, mtu mwanaume ni wallet, wallet. Buda. We, ish, ile character development mtu wangu Kanairo imepiga watu ngori. Ngori, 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 ngori. But mademu walami, Buda we ni hustler, Hustler Nation ndio kujeni hapa maboy child. Mademu walami by the way atajioshea. If you know, you know. Atajioshea. What do you mean atajioshea? Atakuja kuchukue ukiwa hustler wa Sagodi. Dem akwame na wewe akae pale hivyo. Ule dem unasemaga behind every successful man ni mwanamke. Mina by the way, personal experience, mimi nakwambia mtu wangu ungeniona. Aish. Ungeniona mtu wangu, hey, turudishe kinini mtu wangu. Hey, life ilikuwa imenipiga noma. Hey. Life ilikuwa imenipiga noma mtu wangu, madem aish. Buda. Ndio dem ataingia box lakini na mnini lakini si long term. Dem wa Kanairo kama una pesa. Atakunini huku unacheza cheza hapa lakini wewe bana wewe sio future. Ile siku future itaingia in terms of mzungu ama future itaingia in terms of dem Subaru guy sijui ama mtu boy wa Range. Aya, utaona dust, utaona dust. Utasikiaga dem anaitwa mama nani na alikuanga demu wako. Lakini mademu walami mtu wangu wanajioshea. Wanajioshea. Mimi nilioshwa. Mi wife akinipata nilikuwa hustler mtu wangu, life ilikuwa imenichapa. Buda ubelieve, cheki picha, cheki picha, cheki picha uone, cheki uboy. Uboy life imempiga kama stupid, kama kitu ingine. Buda mademu wangapi wangenipiga chance? Mademu wangapi wangenipiga chance nikikaa hivyo? Ngori, ngori. Lakini udemu alikam. Udemu alikam akaona kitu ndani yangu watu wengi hawakuwaga anaona. Akanichukua, mtu wangu akachukua akajioshea. Hey, wanaona future, wanaona future. Na ako willing mtu wangu, ako willing kukaa na wewe, agrow na wewe mpaka ile siku utakam usucceed in life. Yenye ni very very hard kupata na mademo wa mtaa. Very very hard kupata na mademo wa mtaa. The other thing why unafaa kumarry mzungu ama demo watastick na wewe, watastick na wewe ngori. Stick na wewe ngori. Yaani cheki pale mtaa mtu wangu unaendaga hivyo ukifutwa kazi mtu wangu hivyo ndo mama ameenda. Anakwambiaga hata hey, ukinini life ikirudi poa wewe kama nitafuta kwetu kama nitakuwa. Yaani wanakupendaga saa ile una kanyamo, kama kanyamo ikikam hard times zichape unawachwa. Unawachwa mtu wangu, unawachwa. Hey, noma. Noma kuruka. Lakini madem walami watastick na wewe through some storms zingine mtu wangu, madem wengine wangekuwa shaenda au dem anakuwa na wewe. Kama ubelieve, cheki dem kama nani? Hillary Clinton. Hillary Clinton, yani Bill Clinton, mnakumbuka ile saga ya kina Monica Lewinsky bana? Clinton alikuwa anachapaga tu Lewinsky ukule mamiti na nini. Na amepatikana. Lakini unajua nani alikaa na yeye pale hivyo? Hakumtoka Hillary Clinton.
Buda, demu wa Kanairo angekuwa ashakuuza kitambo. Ama demu atastick na wewe. Mimi personally nikikwambia, mimi by the way zile vitu tumepitia na wife. Ingekuwa demu mwingine angekuwa shani hata kitambo. Ile ukichwa ngumu mazee na zile vitu mazee tumepitia. Dem. Ingekuwa wife mwingine angekuwa shaenda kitambo. Juu mimi ni kichwa ngumu mazee. Na saa ingine pia bana. Ile pia mazee tuko wanaume saa ingine tuko na thick head mazee, uko na thick skull mtu wangu, hauoni kitu mzuri. Hauoni kitu mzuri bana, iko ish. Wakwambiaga saa ingine ujuangi kitu mzuri until imego. So mademu walami watastick na wewe through hiyo story yote, ukaa mfutue kazi, atakaa na wewe. Saa ingine anasema hata atakaa saa ingine anakuja na kusupport. Anakusupport, mnasukumana na hiyo story mpaka ile siku life itakaa mi change na ukue better. Sasa ile mademu wengine wangekuwa shatoka, udem anakaa na wewe. Buda, udem anakaa na wewe. Mazee, alafu pia mazee ama demu kujanga, ama demu appreciate culture, you appreciate vile wewe uko. You appreciate vile utasikianga demu mlami akikwambia ati change vile unaongea. Upataka by the way wase wengi wamemariwa lami hapa hivi juu ni mabeshte wengi najua wamemariwa lami. Wasiaga ule mtu tu bado anaongea na ile accent tu ya kule Nyalgunga. Na udema kwanza anakupendea hiyo accent yako hiyo thick. Ile ya kule Nyaribari, Nyaribari Chache. Ile ya Nyanchwa. Ile umekaa 15 years America lakini bado ile accent ya Nyanchwa bado inatoka. Utapata baadaye dem mlami akikwambia change your accent hainifurahishi. Most of the times anakupendaga kwa sababu ya accent unakuja nayo. So kuna hizo vitu unaona ana appreciate culture yako. Na ni wale watu yani mtakaa mnego, mtanego bana. Leta nusu, tutamitaje pale katikati. Yeah, hizo na vitu zingine mingi by the way, the reason nimekaa na wife mazee 11 plus years sahi. Bana, juu ni hard kupata dem atakwama na wewe vile wife amekwama na mimi mtu wangu, hata nikwambie. Si mimi nakwambia. Mimi ni mtu rough on the edges bana. So as much as tunaongea vitu zingine, tuna nini, nawapigia stories za walami nini nini, ni aje pia tuongee ukweli. Na ukweli iko hapo by the way. Na hii ni ukweli, ukweli yangu, hii ni truth yangu, truth yangu, truth yangu. Lakini wacheni niwaambie pia kitu mazee. Ukikuja hapa kama unataka kuendea mlami, buda, achana na madem, achana na madem wa 23, 21, sijui nini 23 hapo 24. Zii, udem bado young mazee, akili bado ina nini, damu bado ni ile moto ile noma. Ule dema ule 24 anasemaga hata brain bado ija develop kabisa yani. Hata udem ndio mtapendana leo, kesho akiamka anakuchukia, mnaninia. Tafuta dem, tafuta dem mtu wangu, madem unajua walami wengi by the way wakifikishanga 28 wanaanza my insecurities zinaingia. Anaona yeye hata hii marika. Juu madem wengi wazungu by the way unajuanga from wakuwe wa young wanakuwaga wana imagining wedo yao vile itakuwa. Wana imagine wedo yao vile itakuwa. Ashapanga kila kitu. Budaki unajua hapa hivi mabuda ndio. Hapo unajua by the way ukioa mlami. Na hii kitu by the way ndafanya part 2. Part 2 juu iko na hii kitu imeenda 20 minutes, wacha ndafanya part 2 ya kwa nini uoe mlami. Ingine ya hiyo ingine ni financial. Tukiongeanga bado hatujaongea zile vitu. Tujaongea vitu mingi mazema beneficial. Amani aje watu wangu? Ndawafanyia part ingine, hope hii ingine ya pili inaweza kuwa si long. Wacha niwafanyie part ingine niwaambie, niwaendeleze kwa nini unafaa kumarry mlami. Buda. Otherwise mazee na appreciate sana.
Kama umeona video yangu mazee mpaka saa hii bana, si unipatie like, nipatie comment, niachie comment, niambie video unataka nifanye. Kama ni swali uliza bana, mimi niko hapa nikujibu. Otherwise mazee mimi nawapenda sana, nawapenda sana. Bana, kama huja subscribe mtu wangu, finya hiyo subscribe bana. Finya hiyo subscribe. Mtu wangu, hautasikia uchungu. Haitakuuma, haitakukosti sana, ni kufinya tu pap. Unanisupport. Ukinisupport mtu wangu napata motisha ya kuwapatia content kibao. Part 2 iangalie inakam ya hii vida. Otherwise watu wangu ni aje? Si mbarikiwe sana. Fiti man.